Baba anahangaika nini sasa?
Baba, shughuli nayo. Ubaya ubwela.
Eh.
Ha?
Vipi mtaalam Chembela?
Mimi niko sawa na niko safi, sina matatizo na nasemaje?
Eh. Eh. Mm.
Waje tuwazalilishe.
Eh?
Ndio hivyo nakwambia. Wale tucheza nao si balee wako mule.
Eh.
Wamefanya nini? Sasa itakuwa balee wale na hao wana watu tofauti gani? Wale balee wale zaidi kuliko balee wa Simba.
Mm.
Sasa waje tuwazalilishe mbele ya umma. Huo ukweli nakwambia.
Ujeuri huo unaupata kutokana na pira ambalo umepiga mbele ya Kaizer Chiefs.
Dunia nzima sio wameona ule mpira jana?
Eh.
Sio Tanzania tu, dunia nzima brother. Ah, hiyo pre-season ya Simba imeonekana wapi? Yeye anasema haionyeshwi, haionyeshwi pre-season. Wewe unakubali?
Kwenye Simba hapo mwenyewe anasema.
Alafu sasa mimi mnachoniuzi nyinyi kitu kimoja.
Eh.
Mimi leo wajukuu zangu lazima niwaambie. Hamwezi kumpinga na mkamwambia kuna siku fulani kumechezwa mpira huu na huu na huu na huu tumeuona. Hamwezi, mnamwogopa Kisugu. Kisugu Mzalamo mwimba sugu tu yule. Akia Mungu mimi namwambia hata akiwa hapa.
Eh.
Yule mwimba sugu tu.
Ndio.
Lakini waambie wana Simba wanapokuja uwanjani wasije na matokeo ya kijinga. Watazalilika.
Kipindi kile ulisema matokeo mapema kabisa kwamba mimi huyu naenda kumgaragaza, nitampiga nyingi. Nitampiga nyingi Chembela.
Si nimekwambia?
Msimu huu mapema nataka tarehe 8 niseme matokeo yangu.
Nakwambia yule anakufa tena mapema tena bila matatizo yote mapema. Kwa mabeki gani bwana?
Ah, amesajili watu yule.
Mabeki gani? Mabeki gani blaza?
Amesajili beki MVP huko kutoka Ivory Coast.
Ah, sasa alikuwa huko, alikuwa hapa. Hapa walikuja wachezaji fulani kutoka Kenya wana majina ya matusi, siwezi kuyataja. Wawili mtu na ndugu yake. Hawakufanya chochote Simba na kule walikuwa wafungaji bora.
Nane Serunkuma.
Ah, kumbe unamjua. Mimi nimeogopa kusema kwa sababu nina mapengo.
Ah.
Naweza nikasema vibaya.
Eh.
Kumbe unawajua.
Ndio.
Sasa itakuwa wewe kutoka ile Ivory Coast nani bwana?
Eh.
Mimi nakwambia babu, Simba anakufa.
Eh. Eh.
Tena anakufa vibaya vibaya.
Eh.
Kama wanaume wale wamekufa goli 4 jana bila. Haya, ongeza 4.
Chini ya Nabi. 8.
Ndio atakachokufa wale.
Tarehe 8. Wewe Chembela wewe.
Jamaa. Mimi nakwambia hivyo hivyo.
Ndio kibuyu kinavyosema hivyo.
Mimi nakwambia ndio hivyo hivyo, kama wale madume wale wamekufa gongo 4 bila jana.
Eh.
Sio masiala bwana. Wale watu.
Ndio.
Wale watu.
Sema una watu tuangalie, manake pale kuna muda Pacome yuko nje, Chama yuko nje. Yaani ufikirii muda huo bado hawajaingia, lakini ndani
Sema wewe, sema wewe na nani yule nani Baleke anasema lazima wafunge Simba. Kwa nchi yake ulima anasema mimi Simba lazima niwafunge.
anaweza, manake amecheza Simba na Yanga, si unazijua.
Hamna lolote bwana wewe, mpira uchawi, mpira na uchawi tofauti.
Eh.
Umeona mpira na uchawi brother tofauti. Kwanza uwe na kitu. Ununue nyama, ununue kuku, wawe wazuri, kuku wale wako fresh, ndio unatia ndimu, pilipili, chumvi kidogo, umeona? Lakini wewe umenunua misamaki ovyo ovyo tu unatia viungo watanoga.
Unaona?
Nani kwamba watanoga?
Eh.
Simba hana watu. Mimi nilikwambia mwaka jana, nilikwambia hivi hivi. Simba hana watu na bingwa Yanga. Nilikwambia vikombe vyote anachukua.
Kwa nini unasema ana watu na wakati amefanya usajili mkubwa wa kuboresha kikosi chake, akisajili wachezaji wengi vijana na wachezaji ambao wanacheza national team?
Hakuna usajili blaza, blaza. Hakuna usajili mkubwa. Huo uongo. Vile vijitu. Haya. Wewe wachezeshe wale sio wamechukua wanane, wachezeshe wale wanane. Nje hapa kuna nani? Hapa nje kuna nani?
Eh.
Kwa sababu mpira una mistake, mtu anaweza kaumia. Umeona akatakiwa aingie mtu, sio kijitu, aingie mtu. Kuna nani nje pale Simba? Au wale mabeki wale watu watano waliobaki ndio wale watu wafunga goli 5-1. Kama kuongezeka labda kaongezeka beki mmoja. Sasa na shughuli ile ya jana wewe.
Yaani manake ukiwa Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, unamaanisha Chemalo.
Kwanza umeona zile via alizokuwa anapiga Mzize, umeziona zile?
Eh.
Vinicius Junior.
Eh.
Zile via umeziona?
Eh.
Beki gani wa kuzizuia zile? Si jana tu wale wenyewe vijana tu.